Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nikusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni mimi ndugu yako Adam Komba kutoka EAGT mji wa makimbilio kwa Pastor na Bishop Anthony Michael Asenga. Ndugu yangu, ningependa nishare na wewe neno hili la Mungu kutoka kwenye Injili ya Luka sura ya 10 mstari kuanzia wa 30. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, yani kwa bahati, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Kuhani alipomwona huyu mtu aliyotiwa jeraha na yupo karibu na kufa na amevuliwa nguo zao, yeye akapita pembeni. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimuhurumia. Msamaria huyu alipomwona huyu mtu ametiwa jeraha, amevuliwa nguo na yupo kwenye hatari ya kufa, alimuhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, yani fedha, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Nini nataka tujifunze kwenye neno hili la Mungu? Kuna wakati kwenye maisha yetu tunahitaji watu kama Wasamaria wema. Kuna wakati watu ambao tunawategemea watusaidie katikati ya dhiki zetu, katikati ya maumivu yetu, katikati ya jeraha zetu, watu ambao tunawategemea waponye jeraha zetu huwa hawajibiki kabisa, wanatukimbia, wanatukataa. Watu ambao tunategemea wawe msaada kwenye maisha yetu utakuta wanatukataa. Lakini cha kujifunza hapa ni kumwomba Mungu atuinulie Wasamaria wema kwenye maisha yetu. Msamaria mwema ni mtu ambaye atajua kuyabeba maumivu yako kama yake, atakayekuwa lazi kuchukua gharama ya maumivu yako na kuyafanya kama yake na kugharamia na kukusaidia ili uweze kuponywa. Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kuwatoa watu wa namna hiyo. Kuna wakati ukisoma hata kwa habari za Yesu, Yesu kuna wakati alikuwa ameshalemewa sana na msalaba, alikuwa ameshaanguka kwenye maeneo, ameanguka sana na alikuwa hawezi kuendelea na ule msalaba. Lakini Mungu akamuinua mtu anaitwa Simoni Mkirene, akamsaidia ule msalaba wake. Kwa hiyo kuna wakati tuna haja ya kumwomba Mungu atuinulie watu kama Simoni Mkirene, mtu ambaye ataona maumivu, ataona wewe kuchoka kwako na huwezi kuendelea, yeye akatumika au akakutia nguvu ya kukusaidia kuweza kufika kule ambako unatakiwa ufike. Ukisoma kwa habari za huyu Msamaria, unaona alifanyika baraka kwa huyu mtu kuweza kumsaidia huyu mtu ambaye alikuwa amepita kwenye haya majeraha ili aweze kupona. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni na yafanye haya maombi yako mbele za Mungu wa mbinguni, akuinulie watu, akuinulie Msamaria mwema atakayeona maumivu yako na kukusaidia na kukuhurumia na kuyabeba maumivu yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Fanya hiyo kuwa prayer point yako na Mungu atakubariki na atakuinulia hawa watu. Amen.